BC in regions of southern Arabia, Central Asia, and Somalia joined the list as the first African state. The word camel is derived from Latin, camelus, and there are two surviving species of camels in the world. The one-humped dromedary, also known as Arabian camel, inhabits the Middle East and the Horn of Africa. While the two-humped Bactrian camel is found in remote areas of northwest China and Central Asia. From the time of trans-Saharan trade, camel remained a vital means of transport for passengers and cargo. For instance, during the trans-Saharan trade, camel caravans were used to ferry goods such as spices from India, iron tools, weapons, gold, salt, kola nuts across the routes between kingdoms of West and Northern Africa.
Picture there.
Oh, this is awesome. Jesse!
In World War I, the British Army also created Egyptian Camel Transport Corps for operations in Sinai, Palestine, and Syria by transporting supplies to the troops. Back in Africa, camels remain pivotal of the economy among communities inhabiting arid and semi-arid areas. In Kenya, the Cushitic communities like the Somali, Rendille, Borana and Oromo lives revolve around camel rearing, which is also regarded as treasured commodity during dowry.
Ni jukumu ya baba ya kijana, yeye hutayarisha yale ambayo kwamba yanahitajika, kama ni mlo wa siku hiyo, kama ni ng'ombe wa kuchinjwa siku hiyo, ama ngamia, kama ni dowry. Dowry kwa mila yetu ya kitamaduni ya Wasomali, hatupeani kwa kihela ya kifedha cash. Huwa dowry inakuanga ni maelewano baina ya yale famili mbili, famili ya kijana na msichana.
Among the Somalis, tendering of the camel is tied around the customs and traditions which are followed to the latter.
Haswa mimi wakati nilikuwa na makanani nilikuwa nakamuanga ngamia. Kwa hivyo katika hii jamii ambaye ni wafugaji, wanafunzwa watoto yao wakiwa wachanga kukamua hizo mifugo. Kwa hivyo kuna mchungaji ya mbuzi, kuna mchungaji ya ngamia na ya ng'ombe. Kwa hivyo ile ya ng'ombe, ile ya ngamia ni specialist kwa hiyo kazi kuanzia makanani na kuendelea. Ni style ya kwenda shule, unajua anaenda kwa hiyo part ya hiyo malisho. Najua hii ni mafunzo pia. Sio mtu anaweza kimbilia tu anakamua hiyo mifugo. Kwa hivyo ni mtu ambaye ametrainiwa, ameona hiyo namna inakamuliwa, specialist kukamuliwa kwake hata iko na njia. Unaona hii kijana wakati alikuwa anakamua, mimi nilikuwa namsaidia na yeye alikuwa anaweka hapa kwa goti. Alikuwa anaendelea kuweka goti.
The average life expectancy of a camel is 40 to 50 years. The camel remains resourceful to the nomads, providing a variety of products such as milk, rich in proteins, minerals, proteins, potassium, iron, and vitamin C. Meat, also referred as nyirnyir, the wool and leather.
Na maziwa ya ngamia iko na bei kuliko ya ng'ombe na ya mbuzi, kwa sababu hii ni kama dawa. Maziwa ya ngamia kama wewe unaendesha, kama unaumwa na tumbo, kama unataka kujiendesha wewe, unakuwa tumbo yako clean, unaitumia hiyo maziwa. Kwa hivyo ni maziwa ambayo unaweza kukaa naye Masaa 24 bila kuganda. Vile tulikamua, ikiwekwa container safi inaweza kaa mpaka kesho unaweka chai. Pia hata ukiganda baada ya siku 2 maziwa ya ngamia unaweza kuweka chai bila kuharibiwa na chai yako. Jua hii ng'ombe na mbuzi ni siku moja tu, leo ikipita inaganda, lakini hii uzuri yake maziwa ya ngamia unaweza kukaa na the whole 2 weeks. Ukiweka kibuyu mzuri inakuwa maziwa mala na unaendelea nayo kunywa na haitakuwa na madhara.
According to the Somali traditions, the camel milk never misses during special events such as elders' meetings, weddings, visitations, and peace deals.
Let's say when you are all visitors, we travel and we will find a Somali homestead. The ladies will fill this with milk. So not necessarily will everybody go to get his container, but they will give us this one full and we share. Actually, it's a good culture because people shared whatever they had. Not only the men who share, but even weaker families, families that are less advantaged, are usually given this container of milk in the morning. Let's say in your boma, if you don't have much camels that have given birth, have not calved, and you have less milk in your boma, you are going to be helped by your neighbors every morning. So the culture was your property is a property for everybody.
In conformity to traditions, during Hawa's wedding, all the visitors had no choice but to have the taste of the camel milk. And I had the privilege to be the first.
Thank you. Kwa hivyo baada hayo nataka abuurkii badarkii ha loo laabto badarkii iyo beer abuurkii waagii berisamaadkii.
Sipping the camel milk.
Umesikiaje kwa kuja Mandera, kwa kutembelea wenyeji wa Mandera, harusi ya kitamaduni ya Kiwasomali?
Roho imetulia.
Bwana harusi venye hupewa maziwa, unaweza tuambie hisia yako?
Roho imetulia, ni bibi natafuta.
Asante sana, karibu.
Nashukuru.
In average, a camel is milked five times a day. But the exercise is only done by the experienced member of the family and not just by anyone.
Inaonekana hiyo ngamia inaweza kuleta 15 lita 15 to 20. Ile ngamia iko na maziwa the whole day, kwa siku mzima, kwa sababu tukikamua saa 12, by saa 1 ndama inanyonya, by saa 4 ndama inanyonya, mpaka jioni inakuja iko na maziwa tu, sio kama ng'ombe. Kwa hivyo inaweza kuleta ngamia kwa siku ikiwa na malisho mzuri kwa lita 20.
Je, yule anayekamua ng'ombe anaweza pia kamua ngamia?
Naweza kamua kwa vile ni mafunzo tu. Hata mimi ngamia yangu mimi nakamua, ng'ombe mimi nakamua. Kwa hivyo si ngumu, ingawa ni tofauti kidogo. Unajua ng'ombe hufungwa mguu, lakini hii iko na mafunzo tofauti ya ng'ombe, haifungwi mguu. Tunafunzwa mara ya kwanza ikizaa ndama ya ngamia kukua ikiwa na miaka 5 ndio inapata mimba, inaendelea mpaka mwaka moja, mwaka moja mzima. Kwa hivyo inaendelea kuwa na miaka 6, iko na mafunzo yake inapatiwa, ambaye mafunzo yake mara ya kwanza inafungwa na mguu mmoja ukilinganisha na hiyo, lakini ikishazoea sio kama ng'ombe. Ng'ombe hata ikizaa mara 10 lazima unafunga tu mguu, lakini hii hapana. Hii ni mara ya kwanza tu, akawa training kama mwezi mmoja una trained, hiyo ndio mafunzo yake ni hiyo tu, na ni mtu mkubwa anafunza, si mtoto. Mtoto anakamua tu ile inatoshana na kama imemaliziwa mafunzo.
Is now processing and storage at the household. That's why it has this container. Hii ni ya kufungia. Inakuonyesha, you see this kamba ni ya kufunga naye so that watoto ama wanyama wasikuje wakagonga hii maziwa ikiwa hapo chini. So it provides you, this casing provides you to store your milk in a safer way.
Unlike the cow, where the milking is done by one person, for camels, the process requires two people who have mastered the skill of milking this unique mammal.
Ngamia sio kama ng'ombe wala mbuzi. Ngamia baada ya dakika 5 maziwa yake yote urudi kwa mbega. Kwa hivyo ndio sababu inakamuliwa na watu wawili, ng'ombe unakamuliwa na mtu mmoja. Ng'ombe ni dakika 7 na 8, hata kama ni ng'ombe aina gani. Lakini ngamia ni kama dakika 5, average 4. Ndio unaona ni watu wawili wanakamua, inakamuliwa haraka ndio maziwa isirudi. Na ngamia specialist, mambo ingine sijakueleza. Unaona saa ile ndama ile ndogo imekuja kwa ile ingine imekasirika. Kwa hivyo ngamia saa ile unataka kukamua, nataka kurelease ndama yake, unaelekeza bahali ingine ambaye haoni ile ndama ingine. Unaona? Ndio unaona hiyo bahali yake ni bahali yake specialist, haoni ile mtoto ya mwingine. Sasa anapata hasira saa hiyo hiyo na anajam na anapiga ile ingine na samagewe maziwa. Kwa hivyo
Unlike other mammals where the milking stops immediately when the calf of the lactating mother dies, with camels the story is different.
Ng'ombe ndama ikikufia unajua haikamuliwi, lakini ngamia ikisha ifa ndama yake unatoa hii shingo ngozi na unamwekea. Hii ndio utaendelea naye mwaka 2 ukikamua naye, hiyo ngozi ikiguswa na maji itakataa. Hata hii katika hii tuko naye iko moja aina hiyo ambaye ndama yake imekufa, tulitolea shingo ndio tunakamua naye. Sasa ile unataka kukamua unawekea hapa, ananusa kama ni ile yake au ingine. Pia ngamia saa ile ndama ukaashiria inanusa hapo kwa mkia, kama ni mtoto mwingine au ni yake. Kwa hivyo tabia ya ngamia pia ni hivyo.
A camel is the most common means of transport among the communities living in arid and semi-arid areas. But do you know that a camel carries pregnancy for 12 good months?
Mohamud's camel lost the calf after delivery, but that was not the end.
Unaona hii mdomo, hii kitu ni hii, sikio ni hii. Kwa hivyo hii alikuwa ndogo, yote imetolewa wakati alipotoka tu alifariki, na unaona ishatolewa kwa ngozi zote.
Mahmoud gives us more shocking details that camel milking goes on whether the camel is expectant or not.
Hii ndama hii ndogo atanyonya mwaka 2. After mwaka 2 akipata mimba nasakamua, lakini kama hajapata mimba inaenda 2.5 years to 3 years, mwaka 3 inasaenda hiyo ngamia.
Ukiendelea tu kukamua.
Ukiendelea kukamua. Kwa hivyo ni ngamia ni kitu ingine ajabu. Na tena ikipata mimba 6 months to 7 months unaweza kuikamua.
Ikiwa na mimba.
Ikiwa na mimba unaweza kuikamua bila ngamia iko na mtoto na hii. Hii kwa kila wakati haikamuliwi. Specialist kwa vile wewe unasabata wageni ambaye ngamia ingine hii imeshanyonya, unaenda kwa huyu mara moja, hii haina mtoto, unakamulia. Inakaa masaa, ukipata mgeni ingine naweka mkono namna hii, unamkamulia pia. Tofauti kwa vile hii kila wakati ndama yake unajua iko chini yake inaninyonya. Kwa hivyo tofauti ya hiyo pia ni hiyo.
A camel calf can suckle milk during its entire life. But Mahamud, as an experienced herder, has a solution to this.
Unajua sio kama ya ng'ombe haraka unaweza kuifunga, unawekea kitu miti hapo, katika ulimi unakata kidogo abai kwa unaona kayusu elesha, unaona katika ulimi ndio unaweza kutoa, unaweza kutoka kidogo naye ndio iwashane na hiyo mama yake kunyonya. Unakata katikati hivi tu, alafu unaingiza uso ya nini hiyo nywele yake kidogo, ndio unaingizia ile bahali kashimo. Sasa huwezi kuinyonya, ndio ngamia inaenda namna hiyo tu, inakosa ile ya maziwa ile ananyonya, kwa vile siku 2 akiwa hajagusa inapoteza hiyo maziwa.
The milking goes on. 10 minutes later, the cow is half full. After milk harvesting, preservation is done, and this is a specialized exercise as well.
Waan sun hin fedhani. Qotaa dirqa kaayatu waan sun hin gaafanne waan si gaafatan callaa midhaaqsani.
Sitti irra buqqise naan gaafatin gad dhiqsi jedhe.
Kan.
Hoo dhiqte?
Katiza, katiza. Ehe.
Inawekwa namna hii.
Itakaa muda gani?
Itakaa mpaka kesho. Hawezi haribika.
Mpaka kesho.
Kwa sababu ya hii miti ya kutengeneza naye.
Traditional vessels such as dakal, a big jar used for milking, soror, a storage vessel, and bute used for fermentation are much important here.
Rudisha sisi kwa jadi ya zamani, culture hii. Sasa unapata mwingine ananunua jerrycan, mwingine anakata, ingine ile majerrycan ya kawaida ndio ukamua gamia. Lakini mila yetu ya Wasomali inakuanga specialist hii vitu ni hii vitu ya msituni. Hii miti inachongwa ni hii, iko kibuyu ya kuwekea maji, iko ya kukunywa naye chai, wengine mlishaona area au mtamuona. Kwa hivyo uzuri, kama unataka mifugo yako ikuwe mzuri, unakuwa na container kama hii.
Hii anaitwa dakal. Hii pia anaitwa dakal. Alafu hii pia inaitwa soror. Hii inaitwa soror kwa Kiborana. Hii anaitwa kwa Kiborana kure. Hii anaitwa bidi. Bidinta. Hii anaitwa bidi chalati. Na hii pia yote hii ni kama kikombe inatupatia mtoto mdogo na maziwa. Na yote inatengenezwa kwa miti. Hii kazi yake ni kuweka maziwa. Saa ile unakomoa, kuyangamia anakomoa na hii ya ng'ombe ni hii, hii ni mbuzi. Hii anaitwa bute. Kazi yake ni inakuweka maziwa.
Shabley dancers, Shabley, Shabley dancers.
kuweka maziwa Ya maziwa ya ng'ombe.
Shabley
inawekwa ya kutoa mafuta hii sasa. Hiyo maziwa inakunywa, baadaye ikitoa hiyo mafuta. Na mafuta inawekwa juu ya moto, inapigwa, alafu itakuwa maziwa, nini, mafuta ile ghee yenyewe.
To give milk the best smell and taste, twigs from a special tree known as tatesa are burnt and the smoky end used to fumigate and clean the containers.
Asante. Kijana, chukua mic. Hapa tafadhali. Watu shawl toka.
Haya, midhaaqsala. Soqsoqte, soqsoqme. Kanaaf kana sochi. Hizi miti ya kutengeneza na hii ndio tumeweka juu ya moto, tukachukua tukaweka hapa, alafu tukasonga naye pia hii na hii. Na hiyo ni kitu ambaye inasaidia hizi miti kuleta harufu mzuri na maziwa isiharibike.
This material here is used, one, to wipe out any wetness that has remained. Two, to clear any charcoal or any other material that will have remained in this. And this is now stored in a very safe place. Not only all trees are used in this exercise, specific trees are used. These trees, one, they are preferred because, one, they have the ability to provide germicidal properties. The second, it's because they have good smell, they have a good scent, that when somebody is taking the milk, there is a good scent. So this is traditional, but very scientific. Sterilization is done in two properties. One, in drying, because fire is used. This is a wooden container. When there is moisture, bacteria is likely to grow, and other organisms. So one is they dry the wooden container. Two, smoke has a very strong property of disinfection. So those are the two principles. One is the using of heat. Two is the use of smoke. These are the two principles that are used in this preservation. So all containers are disinfected. This kind of cleaning process increases milk Shelf life by 50%.
Ayaan insha Allahu taala weydiinaynaa, ayuu yidhi.
If milk was going to be sour in 6 hours, you are sure of getting another 6 hours.
Xandala iyo Abubakar way israaceen. Rasuulka calayhi wasalaam ayaa loo tagay,
So which means by the children are coming back from field activities, they are able to get fresh milk.
qisadii ayaa loo sheegay. Rasuulku wuxuu yidhi.
For milk, the incontrovertible primary food of pastoral communities, the elders are determined in building pillars for preserving this commodity art and pass down the generations.
Tangu zamani family alikuwa anafanyanga kwa sababu ni kitu ya utamaduni. Hii inaanzisha na wale watu wa zamani, wazee wa zamani, lakini mpaka umetufika hapo hata sisi.
Fermented milk can either be drunk raw or fats extracted from it. The exercise of getting ghee from the fermented milk takes hours.
Mtu mmoja kama haina kazi ingine anaweza fanya, lakini kama ako na kazi ingine, mama moja anaanza, ile ingine anaenda kushota maji, ile ingine anaendelea kufanya. Ile anabaki nyumbani tu ndio anaendelea kufanya hiyo.
This, as they prepare, they use actually some kind of pressure or of movement. So this one is used to obtain fats from milk, segregate fats from milk. It takes about 4 to 5 hours, depending on the strength of a person. Not necessarily that one person you do it. The family members share the role. Somebody does it. And also this is the work of female. It's not a male activity. The male activity is when you have this big one, getting this from the camel is the male activity. So once it reaches the gourd, it's a female job. There is a hole here on this container. This hole is used for two purposes. One is an inspection hole to see how far your process has gone. Once in a while, you put this in your hand and see the ladies now find wamekaribia ama iko mbali. It guides them on how long they have to do this.
A wooden container called dill is juggled for several hours, women taking turns to ensure the exercise is accomplished. And if any man was found doing this to extract ghee, was liable to a punishment by spending his life without a wife.
This process is not a function for male. It's purely for female. So mine is just to explain. I'm not, male are not allowed to do this because they don't know. It is the work of our ladies.
During migration, the camel caravan comprising several camels, also known as Urufa Ile in Somali dialect, camel milk as a supplement during these travels.
This one is for processing and longer storage. That's why it's in this kind of a covering, so that they tie it inside the herio. Herio is our traditional homestead. It has places where you can tie this kind of thing. It's not stored on the ground. The other one is because of this container, when the animals are shifting and the boma is shifting, it is tied. It's tied to the camel. That's why it has this kind of casing.
While the migratory herds, known as Erio, walled and roofed with grass, provide the environment for keeping the milk fresh.
It's now processing and storage at the household. That's why it has this container. Hii ni ya kufungia. Inakuonyesha, you see this kamba ni ya kufunga naye, so that watoto ama wanyama wasikuje wakagonga hii maziwa ikiwa hapo chini. So it provides you, this casing provides you to store your milk in a safer way.
But Asil says these traits are on the brink of extinction as most of the people are in the haste of adopting modernity and foreign cultures.
Najua yule anaenda kusoma ameenda masomo, hana nafasi ya kufanya hii, lakini ile yuko kwa jikoni anaweza fanya.
A symbolic gesture of tracing indigenous roots of the Somali culture in the Horn of Africa, Mandera County organized the first ever Somali Cultural Festival. From the white outfits with matching headscarves and green belts holding ceremonial knives in keeping with the Somali traditions dating back to the past Arab times. Everyone was in the right gears, Not leaving behind the governor himself. The cultural extravaganza consummated with songs.
Sagaal wiil waa dhalaysa alloo saddex sanada kuu joogtay sameeyow saddex suuq qur'aan dhigaye alloo saddex saanka loo diraye.
Dances, games, painted the epitome of the conservative nature here. Disappearing cultural activities such as body painting using henna, ground the festival. As the day ends, a play on how the Somali protected their animals and families leaves the audience cringing in comprehension as young warriors armed with bows and arrows made menacing gestures that disturbed the adrenaline in an area recovering from bloody attacks by the shadowy Al-Shabaab. The event was meant to bring together all Somali-speaking communities from Kenya, Somalia and Ethiopia to celebrate their heritage, as Mandera town lies in a triangular border for the three countries.
And that has been the summary story about the camel and its importance among the communities living in arid and semi-arid areas. Reporting for Culture Quest, I'm Levis Msumba.